Ni takriban miezi mitatu sasa tangu Agasti 10, 2024 baada ya Storm FM kufika katika familia ya Bi Felista Michael, mama ambaye anaishi na binti wa pekee Anastasia Jacob ambaye alipata changamoto ya kuvunjika uti wa mgongo baada ya kudondoka kutoka juu ya mti wa mwembe na kupelekea changamoto ya kuto kuweza kusimama, lakini pia akilala ndani kwa zaidi ya miaka miwili, hali ambayo ilipelekea haja kubwa haja ndogo kutoka pasipo yeye kuweza kujitambua. Storm FM kwa kushirikiana na wadau na wasikilizaji katika redio yetu ya Storm FM ilianzisha kampeni ya kuweza kumchangia Anastasia Jacob na hatimaye Agasti 10 akafika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita na siku chache akapatiwa rufaa ya kuelekea jijini Mwanza katika hospitali ya Bugando kwa ajili ya matibabu. Leo imepita miezi mitatu, Storm FM imefika tena katika familia ya Bi Felista ili kujua maendeleo ya Anastasia mara baada ya kupata matibabu, hali yake ikoje, maisha yake kwa ujumla anaishi vipi, na mama yake mzazi anasema nini kuhusiana na maendeleo ya binti yake Anastasia. Karibu ili uweze kusikia na kuona hali ilivyo toka aweze kupatiwa matibabu.
Nawashukuru tu sana kwa kunisaidia mimi, maana sikutegemea kama nitafika hapa. Tayari nilikuwa nimeshakata tamaa. Sasa hivi angalau naweza hata kutoka mwenyewe, napika, kufua naweza, sio kama zamani. Nawashukuru sana kwa kujitoa kunisaidia. Mungu awabariki. Nachoomba muendelee kunisaidia vile vya kuvaa pampers, maana bado sijaweza kujisaidia vizuri. Sawa, sasa hivi nakuwa nasikia haja kubwa, naisikia vizuri tu, ile sasa ile nguvu ya kubana ndo bado sijaweza. Angalau kama ningepata hiyo nguvu ningekuwa hata natoka naenda hata sehemu najisaidia, lakini hiyo bado. Naomba mnisaidie. Haja kubwa nasikia kabisa hivi nataka kujisaidia, ile kubana sasa ndo bado hiyo nguvu sijapata. Wasichoke kunisaidia kupata pampers za kuvaa, maana hata kutembea kwa hiki hadi nipate mtu wa kunishikilizia nisimame. Hasa na hii mvua sasa hivi kila siku inanyesha.
Nawashukuru sana mliotenda kumsaidia huyu binti. Yaani nashukuru kabisa, asanteni. Yaani ninashukuru kabisa, yaani asante kabisa, yaani nashukuru, asanteni. Maendeleo naona maendeleo ni vizuri. Yaani ameanza kuwa na mazoezi ya kutembea. Nilikuwa sitegemea hivi atatembea, lakini Mungu amemsaidia.
Kweli tulimkuta Ana katika hali ambayo kusema kweli yani kama binadamu sidhani kama ungeweza kuondoka ukamwacha kama alivyokuwa. Kwa hiyo ile hali yake ilitusikitisha, ukizingatia ni binti mdogo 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 sana ambaye alipata ajali, bahati mbaya alianguka, akawa ameparalyze kwenye kiuno kushuka chini. Kwa hiyo akawa amelala pale alipo, amelala pale miaka karibia miwili. Tulimkuta na mavidonda makubwa, hawezi kusogea, haja kubwa, haja ndogo, kila kitu anafanya pale. Na ukizingatia familia yake, ametokea familia duni, maisha yao ni magumu sana, kwa hiyo alishindwa hata kumpeleka hospitali. Napenda kuwashukuru sana kwa mchango wenu wa mali na hali ambao mmeweza kutoa kwa mdogo wetu, mwanetu, mwenzetu Ana. Mungu awabariki sana, kwa sababu wanasema ukimsaidia maskini, ukimsaidia mtu mwenye uhitaji, basi umemkopesha Mungu. Naomba mkopo wetu tuliompa Mungu basi ukarudishwe maradufu kwetu.
Kama ulivyoweza kuona hali halisi, Anastasia Jacob akieleza kwa machungu na namna ambavyo anakushukuru kwa dhati kwa kuweza kumsaidia kwa hali na mali. Maendeleo yanaridhisha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii, lakini Anastasia bado anahitaji msaada wako. Chochote utakachoguswa, iwe ni chakula, mavazi ama chochote cha kuweza kusaidia familia ya Bi Felista Michael iweze kupata faraja na amani kama Mtanzania mwingine ambaye unatufuatilia na ambaye unaishi maisha yako ya kawaida, basi usichoke kumsaidia.
Bado Anastasia anahitaji msaada wako, ikiwemo Pampers. Kama ulivyoweza kumsikia, haja kubwa na haja ndogo zinatoka pasipo yeye kuweza kuzuia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kutupigia kupitia 0756 397026. Mimi ni Esther Mabula kutoka 88.9 Storm FM, sauti ya Geita.